Oya, hii ndio sehemu ya pili. Tuliweza kuishia sehemu ambayo mfalme aliweza kumleta ndani mtoto wa kike, na hapa ni picha ya mbele. Hapa tunamwona mfalme akiwa na mke wake. Mke wake aliweza kuwekewa sumu kwenye chakula, hatimaye akaweza kula kile chakula na kuna kitu kibaya kikatokea juu yake. Na kuhusu mpenzi wake huwezi kuamini, mida mingi walikuwa wakionana usiku, basi mfalme akapata siri yao. Kwa kweli siri haikujificha tena. Mwisho wa siku mfalme akaamua kuwakamata, ndipo hao wawili wanakuja kutengana, huwezi kuamini. Mfalme anakuja kumfungia mme wa huyu queen, mwisho wa siku anamwambia wewe utafia tu hapa hapa. Mwisho wa siku bidada aliweza kulalamika juu ya mshikaji na aliweza kusema kama vipi na mimi nitafia hapa hapa kwenye geji. Unaambiwa bidada na mapenzi ya kweli kwa mshikaji. Mshikaji alivyopigwa fimbo na yeye alijipiga fimbo. Mwisho wa siku bidada anakuja kugundua kwamba da, huyu mwanetu ni msaliti. Oya, pamoja na kwamba mshikaji alipendwa na huyu queen, lakini huwezi kuamini mwamba alikuwa ni msaliti, alikuwa na mapenzi ya kweli unaambiwa. Basi mfalume anakuja kupata dodo nzito kutoka kwa huyu malikia ise. Unaambiwa mwisho wa siku mfalume anafanikisha jambo lake mzee baba. Lakini ile mimba ya mshikaji inakuwaje? Ni kwamba mimba ilikuwa sio, ilikuwa ilishaharibika mzee baba. Kumbe alikuwa anaweka chungu. Mfalume anauliza nini hiki? Mwisho wa siku mjamaa anaamua kuondoka bila chombo mzee. Nimekwambia huyu jamaa ni mtu mkubwa sana.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Filamu yetu inaanza pale ambapo tuliweza kuishia. Sasa mfalume hapa Odile aliweza kuchanganyikiwa kishenzi. Unaambiwa alivurugwa kinoma, unaambiwa alilia yani baada ya kulikosa penzi mzee baba. Na hapa akawaza, huyu lazima nimfanyie, lazima nimfanyie huyu malikia. Malikia ananizingua. Basi leo kuna mshikaji akawa ameitwa hapa. Ni mshikaji mmoja hivi ambaye hatukumuona sehemu ya kwanza. Akamwambia, mfalme wangu, kwa sio ujauzito wa kwako? Mwamba akasema ndio, sio wa kwangu. Basi hapa akaweza kumuita kijakazi wa malikia akamwambia, chukua hiyo dawa utamwekea kwenye chakula. Ndio mfalme wangu, nitamwekea tu, haina shida. Basi tunaambiwa kwamba bidada akapewa dawa ya kutoa ujauzito. Mfalme akamwambia hakikisha hakuna anayekuona. Bidada akakimbia spidi kweli kweli kuelekea kumwekea malikia. Basi mfalme akafurahi kishenzi. Mzigo unatudondosha huko kwa wazazi, tunakutana na mama yake na Lota pamoja na babake. Mama akasema, lakini mi sioni kama vile mtoto ana makosa kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshampata mwanaume wake. Mzee akasema hapana bwana, hapa kuna kitu kibaya kitatokea kwa mtoto wetu ujue. Mama akanajishika tu. Mzee akasema afu sikiliza, kuna kitu ambacho mimi nakifikiria hivi, ule ujauzito wewe unaona kabisa ni ujauzito wa mfalme wa adui zetu. Inawezekana kweli ndio utakuwa ni wenyewe. Basi akanamtia tu moyo mke wake, akamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Mama akasema tuzidi kumwombea tu kwa Mungu. Leo asubuhi mapema tunakutana na mfanyakazi huyu ambaye leo anamhudumia Malkia. Sasa unaambiwa kwamba Malkia anajipepelea tu, yani joto jingi kama daa hivi. Basi analetewa msosi asubuhi. Malkia, zungumza nini? Malkia, mfalme aliniambia niweke sumu, niliogopa nitakufa. Basi Malkia anamkimbilia mfalme. Mfanyakazi anaamua kutimka mbio. Hivi wewe ina maana unataka kuniua? Hivi unafikiri mimi naweza nikakuua kirahisi? Hapana, wewe unataka kuniua. Wewe mfalme unataka kuniua mimi pamoja na mtoto wangu. Mfalme akasema hapana, hicho kiumbe mimi sio cha kwangu. Basi mfalme siri yake imefichuka kwa Malkia. Sasa anapiga mitungi tu. Muda huu anakuja huyu mtoto wa kike anaitwa Osta. Osta akamwambia mfalme wangu, naomba nikusaidie kidogo. Basi unaambiwa alivyosimama tu mfalme akana mwangalia ni kama anamwona Lota hivi. Si unajua mitungi imeshapanda kichwani. Sasa wakati bidada anataka aokote dodo, mwisho wa siku Malkia anakuja. Malkia wangu samani, alikuwa amelewa. Ndio alikuwa amelewa, lakini mimi ndio nitakiwa nifanye jukumu hilo, sio wewe. Wewe ni nani? Hebu toka hapa. Akaweza kukafukuza hapa Kalota. Osta akabaki anashangaa tu hapa. Lota akamkokota mume wake na anampeleka magetoni huku. Unaambiwa mfalme analazwa kitandani hapo. Kisha Malkia anataka kuondoka, mfalme akasema, unataka kwenda wapi? Malkia akasema nataka nitoke mara moja hapo nje. Akasema hapana, nilalie hapo juu. Kwa kweli unaambiwa kwamba Lota aliweza kulala mpaka asubuhi. Mzigo unatuachia asubuhi, unaambiwa kwamba sasa Malkia anakula chakula hapa. Aliyeleta chakula ni mfanyakazi mwingine. Malkia akasema hiki chakula mbona kama kina ladha tofauti? Kwa nini? Naona ladha tofauti. Hii najisikia kama vile kichefuchefu.
Malikia itakuwa labda ni mara Malikia, jamani, wahudumu. Basi wanaitwa hapo. Mfalme anafika. Nini kimetokea? Hiki chakula nani amekupa? Mfalme, sio mimi. Tuambie ni nani aliyempa chakula? Mfalme wangu, kuna dada moja. Hebu sema dada gani huyo? Yani dada moja hivi. Basi akawa anasimulia hapa. Sasa kumbe aliyempatia chakula hiki maskini ya Mungu ni yule adui yake anaitwa Osta. Osta akasema, samani mhudumu, hakuna mhudumu mwingine, naomba peleka wewe chakula. Nipeleka tu, haina shida. Basi kile chakula kilitoka kwa Osta. Mfanyakazi analia, Osta akaitwa hapa. Wewe sikiliza, nitie Osta mara moja. Mwambie afanye haraka aje hapa. Ndio mfalme ameshafika huyo hapo tayari. Osta, hiki chakula nani amekiandaa? Sasa Osta kana goma pale. Hiki chakula sio mimi. Nimekuuliza hiki chakula nani amekiandaa? Niambie mara moja. Niambie. Osta kana jingatangata. Mfalme akasema sasa hiki chakula kama niliandaa kwa kina sumu, kula chakula. Akawa anataka kutapika pale. Mfalme, ni sumu eti? Mwache afe. Yesu anataka kumuua Malikia. Basi Osta anakula kile chakula chenye sumu mzee baba. Upande wa Malikia huku mfalme anauliza dokta, vipi? Anaendeleaje hapa? Dokta akasema hii sumu ni kali sana, inaweza kamwasili. Basi baada ya muda kidogo kupita, tunaambiwa sasa wafanyakazi wote wamekusanyika hapa, wanaulizana, kwa hiyo inakuwaje sasa huyu anaelekea kufariki? Akasema hapa Malikia amekuja akasema mwache afariki, mwacheni afariki tu, Yesu anataka kuniua mimi. Hapa mama yake na mfalme anakuja kusema itisha kikao. Kweli bwana, mwamba anaitisha kikao cha baraza la wazee, akanaambia jamani, hapa kuna wasaliti ikiwemo mtoto wa huyu mzee. Mzee akamatwe na yeye akafungiwe huko. Wazee wakasema ni kweli, yani huyu ndo alikuwa anatuzalilisha. Basi unaambiwa kwamba wasaliti wote wanafungiwa kwenye geji. Sasa mama akawa anamshauri hapa kama vipi amwone mfalme. Basi unaambiwa kwamba baada ya siku chache Malikia anapona. Sasa hapa kuna huyu mlinzi akamwambia, sikiliza, umemuona huyu Malikia anisalimie wala nini tu, ananipita hivi. Kwa hiyo hakikisha unampeleleza usiku wa leo, nataka nimjue mbaya wangu ni nani. Basi Njemba ikasema sawa, haina shida, hakikisha unapeleleza. Mwisho wa siku anamuita na mfanyakazi, anamwambia leo Malikia akitoka tu make sure unaniambia. Sasa mida mingi ya usiku unaambiwa Malikia anaanza kujilemba. Malikia analembeka sasa kama kawaida, anataka kutoroka. Kweli akafanikiwa kutoroka na kukutana na mshikaji. Huyu mshikaji sasa anaitwa Awele. Hey. Oya, leo kimemlamba Awele. Wakati wapo kwenye majibizano akakamatwa. Mfalme akamshika akasema, kumbe ni wewe Simbi Sukuna nisumbua muda wote. Mwamba akawa naomba msamaha pale kwamba niambie nini unataka ili nitoke hapa. Basi mfalme akana jilaumu. Ni aka kapumbavu akashenzi kanitafunia mke wangu asubuhi mapema. Maza Queen anakuja kuuliza, vipi mbona anajichapa fimbo? Akasema Maza Queen, tumemkamata mtu na wewe ni nani humo? Akasema huyu ndiye mmemwenza na mfalme. Sasa anakuja kumpa taarifa kwa mfalme kwamba mke wako anajichapa. We unajichapa kwa ajili ya huyu mbwege? We mpumbavu nini wewe? Ndio, mimi nipo tayari kufa kwa ajili yake. Sasa huwezi kuamini, Malikia huyu yuko tayari kufa kwa ajili ya yule mshikaji. Sasa akasema jamani, mimi namtaka mpenzi wangu, niko tayari kwa ajili ya kufa. Kwa kweli huwezi kuamini mzee babu, usichokijua ni sana usiku wa giza. Unaambiwa hawa wapenzi tuishi nao kiakili. Huyu Malikia alijitoa kwa hali na mali, imradi tu yani awe naye. Mfalme akasema kwa hiyo uko tayari kufa? Basi anakuja kumwambia hapa mamake kwamba huyu mtoto wa kike yuko tayari kufa, inatakiwa tumtoe jamaa kwenye geji. Basi unaambiwa uvumi ukawa unasikika kila mtaani. Akasema kwa hiyo kumbe mimba sio mfalme. Ndio, sio mfalme. Kuna njema alikuwa anamjunja mke wa mfalme. Haya, leo mfalme yupo huku. Sasa akana anamwambia mke wangu, kwa uko tayari jamaa aachiliwe? Akasema ndio, aachiliwe tu. Basi akaitwa hapa mlinzi akasema hebu mwachilie Awele aje makao makuu. Kweli mwamba anafika huku makao makuu ameachiwa. Awele anafika hapo anapiga goti, mfalme wangu, mfalme nisamee, nilikuwa namjunja mke wako, naomba nisamee mfalme wangu. Mwamba akasema sawa, mimi niko hapa nataka tuzungumze ikiwa wanaume. Tumuite mtoto wa kike, atakayemchagua basi ndio huyo ambaye atakabidhiwa kiti, au ngoja kwanza nikupigie magoti nikupe kiti cha ufalme. Mwamba akana shangaa tu, mfalme anafanya nini? Mfalme wangu usifanye hivyo mfalme, tafadhali mfalme. Akasema niache, wewe unataka tufananishwe? Mimi ni mama kujivua ufalme, sasa hivi niwe kama wewe. Tumuite mtoto wa kike aje amchague mwanaume hapa. Mfalme wangu, siko tayari kudhalilika, mimi niko tayari kumwacha huyu mwanamke kwa ajili yako mfalme wangu. Lakini bidada amesema yeye hayuko tayari kumwacha huyu jamaa hapa. Sasa bidada alisikia kila kitu mzee baba, kama amefika hapa. Mwamba akamuuliza, kaa chini kwanza hapo.
Sasa nataka uchague kati yangu mimi na huyo, ni nani unampenda? Bidada akasema ninampenda. Basi akamwamuru Awele asimame. Awele, simama tu, utakuwa umechaguliwa wewe, na mimi tayari nimeshajivua ufalume. Jamaa amevua kofia ya kifalume, yani hapa amekuwa kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo bidada yuko ruksa kuchagua yoyote, atakayechaguliwa hapa ndio atakayekuwa mmiliki wa hii falume. Basi tunaambiwa kwamba jamaa likachaguliwa, jamaa likasimama. Mfalme, mfalme, naona amenichagua mimi. Ila nampa mkono, bidada akamkataa. Akamwambia siko tayari kuwa na wewe. Mshikaji anashangaa, kivipi tena my baby? Ndio, mimi naamua kumchagua mfalme kwa sababu wewe ulinitelekeza na wewe huko tayari kuwa na mimi kwenye shida. Kwa hiyo hapa tunajifunza kumbe kwenye shida mpenzi akikuacha na wewe umwache. Basi akamchagua hapa mfalme mzee baba. Yani wote hatukuamini hapa, hata mimi pia sikuamini. Akamlima busu mfalme. Jamani kabaki na shangaa tu, Kwa hiyo kumbe ningekuwa na wewe kwenye shida ungenichagua. Akasema ndio. Basi jamaa analia tu pale, vipi kuhusu mtoto wangu? Mfalme akasema hilo swala usijali, huyu mtoto mimi nitamlea tu, kwa kila kitu kitakuwa sawa. Chemba ikawa na shangaa tu pale, yani haiamini kwamba Malkia amemchagua mfalme. Kisha bidada anapiga goti, mfalme wangu, najua nimekutesa sana, lakini huyu mtu niliyekuwa nampenda kumbe yeye hanipendi kwenye shida, yani yeye yuko tayari apone mimi nifariki. Kwa mfalme wangu nakupenda kinoma. Akampiga busu. Mwisho wa siku akaamua kuwavuta chumbani wote, sijui anataka ampige mtungo. Basi mfalme akasema, sema nini ambacho umetutia huku chumbani? Oya, sasa maajabu yake ni kwamba kumbe ile mimba ilikuwa tokaga. Oya, akatoa tu pale, kumbe ni chungu alikuwa anakifunga hapo kama mimba. Mfalme anasema nini hiki? Akasema mimba ilikuwa toka kipindi kile, kwa sina mimba yake. Kama yeye amenikana basi mimi mwenyewe simtaki mazima. Kweli bwana, mapema hii asubuhi basi mshikaji inabidi arudi kwenye ufalme wake. Kumbe huu mwamba kuna ufalme wa jirani ndo mfalme yeye. Yani huyu ni mtoto wa mfalme na ndo mlisi mfalme mwenyewe. Basi hapa kawekewa matunda mengi. Basi hapa bidada kana mwaga akasema kiukweli nilikupenda Awela, lakini ndo hivyo. Awela anaondoka amemkosa mchumba mzee baba. Unaambiwa mshikaji anasindikizwa na ufalme kwa sababu ni mtoto wa kifalme. Basi akampa na zawadi zawadi pale. Mshikaji anarudi kwenye ufalme wake. Huku nako mapenzi yanaendelea kama kawaida. Mfalme hatimaye anafanikisha kumpata huyu bidada ambaye ndo Lota. Oya, Odili, hebu tumpeni pongezi lake. Mwamba huku ndo hivyo anarudi tu na mawenge yake na mawe kichwani. Du, oya, hii filamu inatufundisha ukiwa na mpenzi wako kwenye shida, kwenye raha uwe naye, sio kwenye raha tu, uwe naye kila sehemu hadi kwenye shida. Kwa hiyo alichoferi mshikaji wetu hapa ni kwamba alimsaliti bidada, akasema yeye yuko tayari kuondoka na kumwacha mwanamke peke yake, imradi tu yeye apone. Lakini bidada alisema kama kufa mwanaume na mimi nife. Kwa hiyo hapa tunajifunza usaliti ni kinyesi. Ukiwa msaliti ni kinyesi tu. Oya, Koromi DJ Panadol, zela kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tukutane next recap. Bye.